If they had weapons, you cannot compare the weapons that are collected by an individual and the weapons and the battalions of soldiers of the kingdoms.
Bali kumbuka, hata kama angekuwa na silaha, silaha zake hazingeweza kulinganishwa na silaha za majeshi hawa.
There is no way he could win that battle.
Hakuna namna yeyote ambayo angeshinda vile vita.
But the good news is here is a man who put his trust in the Lord.
Lakini habari njema ni hizi, huyu ni mtu ambaye aliweka tumaini lake katika Bwana.
And let me tell you this.
Naomba nikwambie jambo hili.
The moment you put your trust in the Lord,
Ule wakati unapoweka tumaini lako kwa Bwana,
the battle stops being yours, it becomes the Lord's battle.
vita inaacha kuwa yako, inakuwa ni ya Bwana.
Hallelujah!
Hallelujah.
Hallelujah!
Hallelujah.
And if it is the Lord's battle, it is the Lord who is going to fight.
Na kama ni vita ya Bwana, ni Bwana mwenyewe anakwenda kupigana.
So this man of faith, Abraham,
Kwa hiyo mtu wa imani Abraham
started going to wage a war with those four kingdoms.
kaanza kwenda kupigana vita na yale mataifa manne.
And because of his trust in the Lord,
Na kwa sababu ya tumaini lake katika Bwana,
and you know the Lord will never fail.
Na unajua Bwana hashindwagi.
Hallelujah.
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 Abraham with his 300 men
Ibrahim na watu wake 300
was able to conquer Sodom and the other three kingdoms.
Alikuwa na uwezo wa kuwashinda Sodoma na falme zingine tatu,
And he took back his brother Lot
na akamrejesha ndugu yake Lutu
and many other people who were taken captive and all their wealthy.
na watu wengine waliochukuliwa mateka Na utajiri wao wote Akavirejesha.
He took them back. Hallelujah.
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 When you are with the Lord, there is nothing that will be impossible with you.
Unapokuwa na Bwana, hakuna jambo ambalo halitawezekana.
When you are with the Lord, there is nothing that will be difficult to you.
Unapokuwa na Bwana, hakuna kitakachokikuwa kigumu kwako,
Because there is nothing he cannot do.
kwa sababu hakuna kitu Bwana hawezi kufanya.
There is nothing he cannot turn around like the praise and worship team sang.
Hakuna kitu Bwana hawezi kukigeuza kama vile walivyoimba wenzetu.
There is nothing that is too difficult for the Lord.
Hakuna kitu kigumu kwa Bwana.
As long as you put your trust in the Lord,
Maadamu unaweka imani yako kwa Bwana,
He is able to turn things around.
anaweza kugeuza mambo.
Hallelujah.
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 Abraham conquered
Ibrahimu akashinda, akashinda ile vita.
the battle. Hallelujah.
Hallelujah.
They call upon horses,
Wengine wanataja magari,
but we call upon the name of the Lord.
lakini tutalitaja jina la Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now, I want to pose a question here,
Sasa nataka kuleta swali hapa
which takes me to point number 3.
ambalo linachukua kwenye jambo la tatu.
Point number 1, don't be conformed to the world because you will suffer the consequences therein.
Jambo la kwanza, Usifananie ulimwengu kwa sababu utapata mateso yaliyoko ndani kule.
But point number 2, in the journey of faith, you have to be willing to be a reason to save others.
Jambo la pili, katika safari ya imani lazima uwe tayari kuwakomboa wengine.
Point number 3.
Jambo la tatu,
Before I come to it, I want to pose a question.
kabla sijaifikia jambo la tatu, naomba niulize swali.
Why was Abraham able to save his nephew Lot?
Kwa nini Ibrahimu aliweza kumkomboa ndugu yake Lutu?
In fact, even before we come to that, why was he even able to think about making an attempt to save his brother?
Na hata kabla hatujalijibu lile swali, tunasema kwa nini Ibrahimu aliwaza kumkomboa ndugu yake?
How was he able to think of going and trying to bring him back?
Aliwezaje kufikiria kwenda kumrejesha ndugu yake?
Do you know why?
Je, unajua kwa sababu gani?
Do you know why?
Je, unajua kwa nini?
Do you want me to tell you why?
Je, unataka nikwambie?
There are a number of reasons, but this is what I like.
Ziko sababu kadhaa, lakini hii ndio nayoipenda.
You cannot bring somebody to safety
Huwezi ukamrejesha mtu ukamleta kwenye mahali pa salama
if you are not safe yourself.
kama wewe mwenyewe hauko salama.
In other words, what I'm trying to say is that Abraham was safe.
Kwa maneno mengine ninachojaribu kusema Ibrahimu alikuwa salama mwenyewe,
And out of his safety,
na katika ile hali yake ya usalama
he was able to bring to safety his brother Lot.
alikuwa na uwezo wa kumleta kwenye usalama ndugu yake Lutu.
Can you imagine if he was equally captured?
Je, unafikiri, ingekuwaje kama naye Ibrahimu angetekwa?
If they were both in captivity,
Kama wote wangekuwa utumwani kwenye mateka,
would he think of saving his brother?
je, angewaza kumkomboa ndugu yake?
No, because they were both in captivity.
Hapana, kwa sababu wote wangekuwa kule kwenye mateka.
But because he was safe,
Lakini kwa sababu Ibrahimu alikuwa kwenye eneo la usalama,
he was able to reach out to his brother
alikuwa na uwezo wa kumfikia ndugu yake
and bring him to safety.
na kumrejesha kwenye usalama.
Is that true, friends?
Je, hiyo ni kweli ndugu zangu?
Is that true, friends?
Je, hiyo ni kweli?
Now, here is a point I want to make.
Sasa hili ndio jambo la msingi nataka kulieleza.
Do you know why people are not ready to go and witness to sinners?
Je, unajua kwa nini watu hawako tayari kwenda kuwashuhudia watu wenye dhambi?
Do you know why?
Unajua kwa nini?
You know that everybody who is living in sin, he is in captivity.
Unajua kwamba kila mtu anayeishi kwenye dhambi yuko utumwani.
Isn't it? He's living in slavery.
Anaishi utumwani.
He is in the kingdom of darkness.
Anaishi kwenye ufalme wa giza.
Do you know why you don't have guts to go and try to bring them back to Jesus Christ?
Je, unajua kwa nini hauna uthubutu wa kwenda kuwarejesha na kuwarudisha kwa Yesu?
I'm not talking about you.
Siongelee kwa habari yenu.
I'm talking about those who are not able to go and share the gospel to others.
Ninaongelea wale ambao hawana uwezo wa kwenda kushirikisha Injili kwa mojawapo ya sababu.
One of the reasons, and in fact the main reason,
Na kimsingi sababu mojawapo ambayo ni kubwa
is because they are not safe themselves.
ni kwa sababu wao wenyewe hawako salama.
When there is sin in your heart,
Kunapokuwepo na dhambi ndani ya moyo wako, iko hatia.
there is guilty. There is guilty.
Iko hatia.
You cannot go and share the message of salvation to someone else if you are not really saved yourself.
Huwezi kwenda kushirikisha injili ya wokovu kwa watu kama mwenyewe una changamoto.
So in the journey of faith,
Kwa katika safari ya imani,
make sure you are safe.
hakikisha uko salama.
Make sure you maintain your relationship with Christ.
Hakikisha unaushikilia uhusiano wako na Kristo.
Make sure you don't compromise sin.
Hakikisha haufungamani na dhambi.
Make sure you don't lower your standards of holiness.
Hakikisha haushushi viwango vya utakatifu.
It is only then that you will be able to reach out for others and be of help to them.
Ni pale tu utakapokuwa hivi ndipo utakapokuwa na uwezo wa kuwafikia wengine.
The Bible says a blind person cannot lead another blind person
Biblia inasema kipofu hawezi kumuongoza kipofu
because they will both fall into the pit.
kwa sababu wote wawili wataangukia shimoni.
Make sure you are not blind.
Hakikisha wewe si kipofu.
If you want to lead a blind person, make sure you see.
Kama unataka kumuongoza kipofu, hakikisha unaona.
Make sure you see.
Hakikisha unaona.
And how do you see?
Na unaonaje?
The Bible says sin is something that blinds people.
Biblia inasema dhambi inapofusha.
Stay away from sin.
Kaa mbali na dhambi.
Be safe in the hands of the Savior.
Uwe salama kwenye mikono ya Mwokozi.
That is when you can be able to reach for others.
Hapo ndipo utakuwa na uwezo wa kuwafikia wengine.
Hallelujah.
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 Be safe.
Uwe salama.
Be safe.
Uwe salama.
Be saved.
Uwe salama.
And I want to make this very strong statement.
Na naomba nifanye hii sentensi imara zaidi.
If you have decided to be a Christian,
Kama umeazimia kuwa Mkristo,
be a Christian indeed.
uwe Mkristo kweli kweli.
If you have decided to be a Christian,
Kama umeamua kuwa Mkristo,
be a Christian indeed.
uwe Mkristo kweli kweli.
If you have decided to be godly,
Kama umeamua kuwa mtu wa rohoni,
if you have decided to be godly,
kama umeamua kuwa mtu wa Mungu,
be godly indeed.
uwe mtu wa Mungu kweli kweli.
Hallelujah.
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 Abraham was able to save his nephew Lot into safety
Ibrahimu aliweza kumrejesha ndugu yake kwenye usalama kwa sababu alikuwa salama.
because he was safe. Now, the story continues.
Habari inaendelea.
After they conquered
Baada ya kushinda vita
Lot
na kumrejesha Lutu
and they conquered all other people that were taken captivity,
na watu wengine wote
they were taken captive, and they brought back the wealth.
waliochukuliwa mateka, wakawarudishia utajiri wao.
The king of Gomorrah,
Mfalme wa Gomora, mahali ambapo Lutu alikuwa anaishi,
where Lot lived, was so excited.
alifurahishwa sana.
He said, "Abraham, thank you.
Mwambie Abraham, Asante.
Thank you for bringing not only your brother Lot from captivity,
Asante kwa kurejesha si ndugu yako tu katika utumwa,
but for bringing all my people who were taken
lakini hata kuwaleta pia watu wangu wote waliotwaliwa pamoja na utajiri wote.
and all the wealth. I'm so excited about you.
Nimefurahishwa sana kwa habari yako.
Now, I want you, Abraham, to do one thing.
Sasa nataka Ibrahimu ufanye jambo moja.
He said,
Akasema,
I want you, Abraham,
sema nakutaka Ibrahimu,
because these 300 men that you used look so strong and militarily powerful.
kwa sababu hawa watu 300 uliowatumia wanaonekana na nguvu na wana nguvu za kijeshi hawa.
I want to form my own army out of those 300 men.
Nataka kutengeneza jeshi langu kutoka kwa hawa watu 300 uliowatumia,
Because they have proved that they are powerful.
kwa sababu hawa wamethibitisha kwamba wana nguvu.
So here is the deal, Abraham.
Kwa hiyo hebu tufanye mkataba Ibrahim,
You give me these 300 men
nipe hawa watu 300
and all the wealth that you have collected, you take it.
na utajiri wote ambao umeukusanya,
That will be yours.
chukua, utakuwa ni wa kwako.
All the exploits that you got from the battle
Mali yote uliyoirejesha na kuipata kutoka kwenye vita, hii itakuwa ya kwako.
are yours. You just give me those three men, 300 men.
Wewe nipe tu hao watu 300 uliowatumia.
Now here we see the lesson number 4 that I want you to capture.
Sasa hapa tunaona somo la nne ambalo nataka ulipate.
Abraham said,
Ibrahimu akasema,
I'm lifting my hands up.
ninainua mikono yangu mbinguni, ninainua mikono yangu mbinguni,
I'm lifting my hands up. I will not take anything.
sitachukua chochote,
I will not take anything.
sitachukua chochote,
Because I don't want you at the end of the day
kwa sababu sitaki mwisho wa siku useme
for you to come and claim
na wewe kuja kudai
that you have made me rich.
kwamba umenifanya mimi kuwa tajiri.
No, no, no.
Hapana, hapana, hapana.
I have the Lord that I trust.
Ninaye Bwana ninayemtumaini, ninaye Bwana ninayemtumaini.
I have the Lord that I trust. He is able to give me all things that I need.
Huyu Bwana ana uwezo wa kunipa kila ninachokihitaji.
Hallelujah.
Haleluya!
Here is a man who has put his full trust in the Lord.
Huyu ni mtu ambaye aliweka tumaini lake lote kwa Bwana.
Hallelujah. I'm not taking anything from you, King.
Haleluya! Sichukui chochote kwako mfalme, kaa navyo.
Keep it. Even you, and the 300 men that you want, take them.
Hata watu hawa 300 naowataka, chukua.
I know my Lord will supply everything that I need.
Ninajua Bwana wangu ataniletea kila ninachokihitaji.
That is faith.
Hiyo ni imani, hiyo ni imani.
That is faith. Now, let me ask you a favor.
Sasa naomba nikuulize jambo,
Kindly tell me,
naomba niambie,
what if Abraham had decided to take the wealth,
kama Ibrahimu angeamua kuchukua utajiri,
do you think he would be justified?
je, unafikiri angehesabiwa haki huyu?
Do you think there is any legitimacy for him to accept?
Je, unadhani kuna uhalali wowote kwake yeye kukubali?
Or do you see anything wrong in him accepting that?
Au unadhani ilikuwa ni kosa kwake yeye kukubali?
Do you see anything wrong?
Je, unadhani kulikuwa na tatizo lolote kwa Ibrahim kukubali kuchukua zile mali?
It doesn't seem to be anything, there doesn't seem to be anything wrong, isn't it?
Haionekani kuwa kuna kosa lolote kwa Ibrahim kuchukua zile mali.
But let me tell you,
Lakini naomba nikwambie,
there is something that Abraham knew.
kuna kitu kimoja Ibrahimu alijua.
There is a danger that Abraham knew.
Kulikuwa na hatari moja ambayo Ibrahimu aliijua.
When you are wealthy, you are glorious.
Unapokuwa tajiri, unakuwa na utukufu.
When you are wealthy,
Unapokuwa tajiri, unayo heshima.
you have honor. When you have wealthy,
Unapokuwa tajiri,
people will say, Shikamoo mzee, even if you are younger to them.
watu watakuamkia hata kama wewe ni mdogo kwao.
But I think this is what Abraham realized.
Lakini nadhani hiki ndiyo Ibrahimu alitambua, kwamba ile heshima, ule utukufu
That honor, that glory that I am going to receive out of these riches
ambao nitakwenda kuupokea kutokana na utajiri
will not give credit to God,
hautampa Bwana sifa.
will give credit to this king that is giving me the wealth.
Utampa utukufu huyu mfalme aliyeniletea utajiri.
And for that reason, I'm not taking it.
Na kwa sababu hiyo si uchukui.
Hallelujah!
Haleluya!
Hallelujah!
Haleluya!
And I want to tell you this morning,
Na nakwambia asubuhi ya leo,
be safe By not be focusing in the wealth, in material things.
Uwe salama kwa kutokuangalia vitu vya mwilini.
Even if God anoints you so much.
Hata kama Bwana atakupaka upako sana.
And when you preach or you minister to people, miracles happen.
Na unapohubiri au unapowahudumia watu, miujiza inatokea.
Don't look at those things like money.
Usiangalie hayo maswala kama vile fedha.
The Bible says, freely you have been given, freely give.
Biblia inasema mmepewa bure, bure toeni.
Freely you have been given, freely give.
Mmepewa bure, toeni bure.
The greatest source of evil of all kinds,
Chanzo kikubwa cha uovu cha mara zote,
the Bible says, is the love of money.
Biblia inasema ni upendo kwa pesa,
Is the love of wealth.
ni kupenda mali.
Be willing to say no to unlawful properties.
Uwe tayari kusema hapana kwa vitu ambavyo sio halali.
Now, those are the four things I wanted us to look at in this lesson this morning.
Hayo ni mambo manne nilitaka tuyaangalie asubuhi ya leo.
In the journey of faith,
Katika safari ya imani,
do not conform to the world.
usiufananie ulimwengu.
In the journey of faith,
Katika safari ya imani,
be willing to be a reason of salvation to others.
uwe tayari kuwa sababu ya ukombozi kwa wengine.
In the journey of faith,
Katika safari ya imani,
do not be tempted to look at the wealth that you will be given.
usijaribiwe kuangalia mali utakazokuwa umepewa.
And in the journey of faith,
Na katika safari ya imani,
make sure you are always connected to God and you are always safe.
hakikisha mara zote umeungamanishwa na Mungu na mara zote uko salama.
Now, this morning I want to bring you back to what we are doing.
Sasa asubuhi ya leo naomba nikurejeshe kwenye jambo tunalolifanya.
We have this slogan that is the slogan of the time.
Tunao hii kauli mbiu ambayo ni kauli mbiu ya wakati.
What is it?
Twenzetu Mdaula.
Yes, say it.
Twenzetu Mdaula.
Let's go to Mdaula.
Twenzetu Mdaula.
This is our slogan for this time.
Hii ndiyo kauli mbiu yetu kwa wakati huu.
I want to take you a little bit to Mdaula now.
Naomba nikuchukue kwenda Mdaula sasa.
Now, I want to ask each one of you to close your eyes just for 1 minute.
Naomba ufumbe macho yako dakika moja.
And while you have closed your eyes,
Na unapokuwa umefunga macho yako,
I want you to open your inner eyes
hebu fungua macho yako ya rohoni.
and try to look at Mdaula.
Hebu jaribu kuiangalia Mdaula.
I want you to go to Mdaula for a moment.
Hebu nenda Mdaula kwa dakika.
I want you to look at the people of Mdaula
Waangalie wale watu pale
who are under the kingdom of darkness.
ambao wako chini ya ufalme wa giza.
They have been taken captive by the enemy.
Wamechukuliwa mateka na adui.
And you and I are Abraham of our time.
Na wewe na mimi ni Ibrahimu wa wakati huu.
We are saved.
Tumeokolewa.
Should we be comfortable and not do something for them?
Je, tuwe tunafurahia huu wokovu bila kufanya kitu kwao?
We must do something for them.
Lazima tufanye kitu kwa ajili ya wale watu.
If Abraham was not comfortable leaving his brother in captivity,
Kama Ibrahimu hakufurahishwa kumwacha ndugu yake kwenye utumwa,
therefore,
vivyo hivyo
we should also go to Mdaula.
twapashwa kwenda Mdaula.
Let us go to Mdaula.
Naomba twende Mdaula.
Let us go to Mdaula.
Naomba twende Mdaula.
Let us be a reason for those people to be free in the Lord.
Tuwe sababu ya kuwafanya wale watu huru katika
Let us be a reason for them to receive the gift of salvation that we have received.
Tuwe sababu ya kuwawezesha kupokea kipawa cha wokovu.
And we have been taught here.
Na tumefundishwa hapa.
We have been taught here that there are three ways we can reach to Mdaula.
Tumefundishwa hapa kwamba kuna namna tatu tutaweza kufika Mdaula.
We can reach to Mdaula by praying for them
Tutaweza kufika Mdaula kwa kuwaombea wale watu
and praying for the entire mission.
na kuombea huduma yote.
But then number two, we can reach to them by giving our substances for the mission.
Jambo la pili, tunaweza tukawafikia kwa kutoa mali zetu kwa ajili ya umishi.
But number three,
Lakini jambo la tatu,
we can go ourselves to Mdaula.
twaweza kwenda sisi wenyewe Twaweza kwenda mbele.
We can go on the front line. Let us go to Mdaula.
Twende Mdaula.
Our brothers are living in bondage.
Ndugu zetu wanaishi kwenye utumwa.
There is bondage of sin over there.
Kwa utumwa wa dhambi juu ya ndugu zetu.
There is bondage of witchcraft over there.
Kuna utumwa wa uchawi,
There is bondage of idol worship, idolatry over there.
au utumwa wa ibada za sanamu. Kwa
And God wants to use you and me.
Bwana anataka kutumia wewe na mimi.
Let us join our efforts together
Hebu tuunganishe nguvu zetu pamoja.
to go to Mdaula.
Twende Mdaula.
To go to Mdaula.
Twende Mdaula.
Now this morning, while our eyes are closed and our heads are bowed down,
Asubuhi ya leo macho yetu yakiwa yameinamishwa, yamefungwa na vichwa vyetu vikiwa vimeinamishwa,
I want to ask this important question.
naomba niulize swali hili la msingi sana.
Is there anyone who came this morning in this first service
Je, asubuhi ya leo yuko mtu aliyekuja katika ibada hii ambaye anasema, mchungaji,
who would say, Pastor, I haven't established a connection with God yet.
bado sijaanzisha uhusiano na Mungu,
I am not in safety.
bado mimi siko salama,
I am not in safety.
siko kwenye usalama,
I have sin in my life,
na dhambi ndani ya maisha yangu,
and I want to repent of my sins.
nataka kuzitubia dhambi zangu.
If that is you,
Kama mtu huyo ni wewe, nataka nikuombee.
I want to pray for you. This is a very important moment of your life.
Huu ni wakati muhimu sana katika maisha yako.
You can make a decision of giving your life to Christ and repenting of your sins.
Waweza kufanya uamuzi wa kumpa Yesu Kristo maisha yako na kutubu dhambi zako.
And I can guarantee this morning will be a day of salvation and history will be written.
Na naweza nikakuhakikishia asubuhi ya leo itakuwa ni siku ya wokovu na historia itakuwa imeandikwa.
You will be saved.
Utaokolewa.
Is there anybody among us this morning
Je, kuna mtu katikati yetu asubuhi ya leo anasema, mchungaji, niombee,
who would say, Pastor, pray for me. I want to repent of my sins.
nataka kutubia dhambi zangu?
Just lift up your hand. I want to see it and pray for you.
Nyosha mkono wako tafadhali, nami nitakuombea.
If you know that your life is not right with God,
Kama unajua maisha yako hayako sawasawa na Mungu, huu ndio wakati wako
this is that moment that God will change, that God may change your life.
kwamba Mungu atabadilisha maisha yako.
But He's looking for your willingness.
Naangalia utayari wako.
Is there anyone? Just lift up your hand. I want to see it and pray for you.
Kama uko, tafadhali naomba unyoshe mkono wako ili tukuombee.
If you think your life is not in the hands of the Lord, but it is in the hands of the devil, I want to tell you there is no safety in the devil.
Kama unajua kabisa maisha yako hayako mikononi mwa Mungu, yako mikononi mwa Shetani,
It is only Jesus who can make your life safe.
uko hatarini. Ni Yesu pekee anayeweza kuweka kwenye usalama,
Because he said, I'm the way, I'm the truth, I'm the way, the truth, and life.
kwa sababu anasema mimi ni njia, kweli na uzima.
No one comes to the Father except through me.
Hakuna mtu anayekuja kwa Baba isipokuwa kwa njia yangu.
And perhaps there is one who is following this service on our social media account.
Na yumkini kuna mtu ambaye anatufuatilizia kwenye mitandao yetu ya kijamii,
And you want to make a decision of repenting your sins and be connected to God.
na unataka kufanya uamuzi wa kutubu dhambi zako na kuungamanishwa na Mungu.
I want to lead all of us into this prayer and would like to ask those who are following us from around the world to repeat this prayer after me.
Nataka kuomba na naomba wote na wale wanaotufuatilizia kwenye mitandao ya kijamii kurejea na kurudia maombi haya baada ya.
Just be sincere and speak this from the bottom of your heart.
Uwe mkweli na kusema haya kutoka kwenye kilindi cha moyo wako.
Let us pray.
Tuombe.
My dear Heavenly Father,
Baba yangu mpendwa wa mbinguni,
I know I am a sinner.
najua mimi ni mwenye dhambi,
And this morning I have heard your word.
na asubuhi ya leo nimelisikia neno lako,
And I'm making this decision to give my heart to you.
na nafanya uamuzi huu wa kukupa moyo wangu Bwana.
I repent of all my sins.
Ninatubu dhambi zangu zote,
Please forgive me.
tafadhali nisamehe.
I choose to follow you, Jesus, from this day forward.
Nachagua kukufuata Yesu kuanzia leo na kuendelea.
Help me to live a holy and godly life.
Nisaidie kuishi maisha matakatifu na maisha ya kiungu.
I want to be yours and remain faithful and loyal to you all days of my life.
Nataka kuwa mwaminifu na kubaki mwaminifu kwako katika maisha yangu yote.
Father, help me.
Baba, nisaidie.
Thank you for the forgiveness that I now receive by faith.
Asante kwa msamaha ambao sasa naupokea kwa imani.
I am yours now.
Mimi ni wako sasa.
Protect me from the evil one
Nilinde na yule mwovu,
and hold my hand every day
na ushike mkono wangu Bwana siku zote, katika jina la Yesu.
in the name of Jesus.
I receive the gift of salvation
Napokea kipawa cha wokovu katika jina la Yesu.
in Jesus' name. Now I'm going to pray for you. Father, in the name of Jesus Christ, I'm praying for everyone who made this commitment.
Baba, katika jina la Yesu, ninamwombea kila mmoja aliyefanya uamuzi huu.
I may not see them by my eyes, but Father, you see them and you know them.
Naweza nisiwaone kwa macho yangu, lakini Baba unawaona na unawajua.
Father, they have made this commitment from their heart,
Baba, wamefanya uamuzi huu katika mioyo yao
and they have chosen to repent of their sins
na wamechagua kutubu dhambi zao
and to accept you as their personal Savior and Lord.
na kukubali kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Father, as you have said in your word,
Baba, kama ulivyosema kwenye neno lako
that whoever comes to me,
kwamba yeyote ajaye kwako
I will never forsake them.
kamwe hautamsahau.
Father, receive them into your kingdom.
Baba, wapokee kwenye mfalme wako,
Wash them by the precious blood of Jesus.
wasafishe kwa damu yako ya thamani,
And may their names be written in the book of life.
majina yao yaandikwe kwenye kitabu cha uzima katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Cover them by your precious blood, Jesus.
Wafunike kwa damu yako ya thamani Kristo Yesu, na waongoze na walinde katika siku zao zote za maisha yao.
And guide them all days of their life. And help them to say no to the enemy.
Wasaidie Bwana kusema hapana kwa adui,
And that they will not succumb to sin.
na wala wasifananie au kuingia kwenye dhambi katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ, I commit them before you in the glorious name of Jesus Christ.
Ninawakabidhi mbele zako katika jina la utukufu la Yesu Kristo.
Amen.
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 Amen. Hallelujah.
Now I want to assure you that if you made this prayer
Nataka kuhakikishia kama umeomba maombi haya
and you were sincere from your heart,
na kwenye moyo wako ulikuwa mkweli kabisa,
salvation has come into your life and you are now saved.
wokovu umeingia kwenye maisha yako na sasa umeokoka.
God has forgiven you.
Mungu amekusamehe.
There is nothing that you did that he will remember.
Hakuna kitu ambacho ulifanya Bwana atakikumbuka.
Even if your mind reminds you what you did, even if your mind reminds you of what you did,
Hata kama akili yako inakukumbusha kile ulichokifanya,
just remember what the word of God says.
kumbuka kile neno la Bwana linasema.
As long as you have repented your sins, you have been forgiven.
Maadamu umetubu dhambi zako umesamehewa.
Hallelujah.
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 Now I want to know you.
Sasa nataka nikufahamu.
I want to know that you made this commitment today
Nataka kufahamu kwamba ulifanya uamuzi huu leo.
so I can pray for you.
Kwa hiyo ninakuombea.
And for those who have made this commitment, who are not present in this service,
Na wale waliofanya uamuzi huu ambao hawako kwenye ibada hii,
I want to give you my number. You can reach me on WhatsApp
naomba nikupe namba yangu ili uweze kunifikia kwenye WhatsApp, ili nikufahamu na kuombea.
so that I may know you and pray for you. I want to know that you joined the family of godly people,
Nataka nijue kwamba umeungana na familia ya watu wa Mungu ili niendelee kukuombea.
and I can continue praying for you. My number is +255
Namba yangu ni jumlisha 255
764
764
22 22 44.
222244.
+255
Lisha 255
764
764
22 22 44.
222244.
Send me a WhatsApp message and say, "Pastor, I repented of my sin on that Sunday when you preached."
Naomba uniletee ujumbe wa WhatsApp uniambie, mchungaji, nilimpokea Kristo Yesu siku ulipohubiri nami nikakuombea.
And I will pray for you. And if you have any other need that you want me to pray for,
Lakini kama unahitaji lingine lolote ambalo unataka nikuombee, naomba nipelekee ujumbe huo wa WhatsApp, nami nitakuwa mwaminifu sana kuombea.
send me that WhatsApp message and I will be faithful to pray for you. God bless you so much.
Mungu akubariki sana sana.
God bless you so much.
Mungu akubariki sana.
Welcome to the family of the Lord.
Karibu katika familia ya watu wa Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now, before I invite the secretary to give announcements,
Sasa kabla sijamkaribisha katibu kuleta matangazo,
there are two members of our board of elders that were not there when we dedicated them for the new